Yafuatayo yanajiri kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi. Survivor Series.
Survivor Series ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Zipporah Rachel. Zipporah, karibu sana ndani ya studio zetu na tunataka kusikia story yako, lakini before that tujue Zipporah ni nani tu, tuanzie hapo.
Zipporah ni dem amereziwa ghetto, Mathare, Bondeni na single mom.
Okay, a single mom. Umereziwa Bondeni Mathare. So umekulia Nairobi.
Eh.
Okay. Katika eneo la Mathare. Mlikuwa wangapi kwenye familia yenu, Zipporah?
Tulikuwa nne, wasichana wawili na vijana wawili.
Okay. So nataka tujue tu your upbringing ilikuwaje, Zipporah?
Kureziwa na single mom hapo ghetto si kitu rahisi juu struggles, juu bado ni hustler. So kukula ni hand to mouth. Juu ni kustruggle juu yeye ni mtu wa kusingle. Alafu ni vibarua barua.
Buda alienda wapi?
Da alikosana na mama akamwachia atoi. Sa ameturaise tu hivyo single parent.
Yeah. Na umesomea wapi, Zipporah?
Nimesomea tu Mathare hapo Kibora.
Umesomea tu Mathare. That is primary school na high school pia.
Eh.
Umesomea Mathare tu. Alafu ikaendaje? Mlipatana wapi? Manake unasema kwamba kulikuwa na masaibu ya kwamba ulidate gangster.
Eh.
Mlipatana wapi? Ilikuwaje? Tueleze hiyo story.
Aya, kwa hiyo harakati venye nimereziwa na single mom.
Yes.
Ai, kwa hiyo ma struggle juu bado school fees ni shida. Ikabidi nime drop out. Sa ku drop out sasa unaona hiyo kukaa kwa ghetto, patana patana na watu ile vikundi unajua ni mingi juu watu wengi ni ma dropouts huko.
Yes.
Juu watu wengi wamereziwa na single mom. Mostly dad amekufa juu ya crime. Sa inabakia mama amebaki na wewe amekuraise hivyo. So life ni tough, unaona?
Okay. So ndo ukapatana na Huchali.
Kwa hiyo harakati tu huko ghetto kwa hii mambo na crime. Juu yeye alikonga ana chapa matenje na mi nilikonga nafanya shughuli ingine. Saa kwa hiyo harakati tukipeleka simu kwa broker tukapatania huko. Akaniuliza, wewe unafanyanga shughuli gani? Nikamwambia, yeye akaniambia yeye anaingianga Juja kuchapa matenje.
Yes.
Kwa hiyo harakati tukajuana, kidogo tukapata tumedate.
Okay. Ndo mkadate hivyo.
Eh.
Okay.
Akanijoinisha kwa crime yenye alikuwa anafanya. Venye alinijoinisha hivyo tukaanza kukaa kaa na yeye. Tukadate, tukakaa hadi ile mamangu anajua niko na mtu. Sasa hivi unaona siishi na yeye. Saa unajua venye tuko kwa crime unaona saa mama hizi uliza juu mimi ndo namsupport. Juu hana mtu mwingine anaweza msupport. Saa yeye ametulia juu sasa hadi haizi sema tuache crime juu sasa atakula nini? Na saa hiyo dada amemwacha.
Okay.
So inabidi ni kustruggle tu.
Okay. So mkadate na struggle zile ambazo zilikuwa.
Tukadate akanijoin.
So ulikuwa unajua ni gangster?
Nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua? Alikwambia?
Eh.
Alikwambia? Alikwambia nini?
Aliambia anafanyanga mboka. Sa juu sisi wawili.
Hapana, hata sisi unaona tunafanyanga mboka hapa.
Juu sasa nashindwa anatoka asubuhi alafu anarudi na do, nashindwa kwani ametoa wapi do. Saa ile kuchunguza chunguza juu bado majirani. Ai, kumbe anaingianga round.
Anaingianga?
Round.
Round.
Eh.
Zipporah, utuambie kile kitu. Hebu tuelezee kila kitu.
Round.
Mbona unatuficha, Zipporah?
Round ni ile anaingia asubuhi anarauka. Saa anaongojea watu wenye wanaenda shughuli kazi asubuhi 5. Aisi anawanyonga alafu anawanyonga.
Ah? Okay.
Eh.
Anawapiga nyongolo.
Eh.
Okay. Alafu alikuwa anarauka asubuhi.
Ai, alafu alikuwa anarauka asubuhi ngware first. Juu Anakuwa tu kama mtu wa kawaida mwenye amerauka, anajua Mungu ananipea riziki.
Anaenda shughuli. So yeye anarauka pia wakati ambapo kina Zipporah anaenda job au ndo anapiga anawanyonga.
Eh.
Alafu akirudi alikuwa anarudi saa ngapi nyumbani?
Anarudi hapo saa 5, saa 5.
Saa 5, saa 5.
Eh.
Akirudi ako na do.
Eh.
Okay.
Ashaenda kwa broker, ashauza tenje. Saa ako na do, saa huwezi jua ametoa wapi do. Ndio kukaa na yeye akanijoinisha na hiyo crime yao. Akaniambia, "Baby, hivi ndio mambo inaendanga. Unadhani ngia asubuhi inaendanga wapi? Kam nikushow." Saa ikakuwa mi na yeye tunaingia pamoja, mi ndio nambebea nini, Rambo kisu.
Unambebea?
Sasa yeye ndio kuwasoma. Sasa unajua ni very risky huko ghetto youth kupatikana na kitu kaa kisu. Eh. So mi ni dem, saa unajua mi wezi niuliza, mi ni wakusafisha rada, mi ndio nimeibeba. Saa yeye ni wakusoma watu.
Alikuwa anatumia kisu kweli? Zipporah.
Eh, sile ya kustua ukiresist, unajua kuna watu wenye ni wataki kuachilia. Hataki iende rahisi.
Eh. So inabidi unatumia kisu.
Eh.
Lakini si unajua si rahisi kuachilia, Zipporah, hata wewe unajua.
Hadi mi najua, lakini si unajua ni kurisk tu.
Eh.
Eh.
So wewe ndio ulikuwa unabeba kisu.
Eh.
Yani alikuintroduce mpaka ukaingia mboka pia wewe.
Eh, aliniintroduce hadi mi nikiingia mboka. Sasa tulikuwa tunapiga mi na yeye. Sasa unajua hiyo ilikuwa family tu. Sasa hiyo do yetu tukipata tunagawana kifamilia juu sasa aliona saa venye akiingia na mabeste zake. So unaona do lazima ikatwane katikati. Eh.
Pesa ya juu kabisa mshaipiga ni ngapi, Zipporah?
Pesa ya juu 30 ya iPhone 13.
iPhone 13.
Eh.
Mlipiga msee?
Eh.
Tueleze hiyo siku ilikuwaje?
Ilikuwa siku fulani tuko tu huko home tumetulia, tuna do, ndo madha ndo huyo analia ako msick, sizi yangu ndo school fees, alafu bado mtu wangu unajua pia alikuwa amereziwa na single mom. Struggle tu ni same. So unaona hiyo tukaamka tu day fulani jioni, unaona masaa ya kututa inakonga jioni na asubuhi rush hour. Hiyo ndio inakonga poa juu hiyo ni safe juu masanse si wengi bado. Saa jioni fulani tumeamka tu vizuri, tumeshinda poa. Jioni akaniambia juu leo tuna do na madhe anashinda ameitisha do, tabidi tu leo tumeingia round Eastlando. Nikamwambia tu leo labda tuingie Eastlando juu huko ndo tunaweza pata kifaa kali na yenye iko na do haraka. Broker hizi kata. I see jioni imefika. I mean na mtu wangu tumeoga tuko smart, nikaa tunaenda shughuli. I misi nimechukua jembe yetu hiyo kisu tuko niko nayo kwa bag, mtu hawezi soma. I see tumeenda Eastlando kidogo tukipiga tupiga tu malap juu huwezi chukua ona tu hivi na uchukue, lazima usome ni simu gani juu hauwezi pelekea broker kitu hivi hivi juu hata chukua hata kupea do ndogo. Ai, si tumespot msoma. Ai, ameingia kwa chuo. Ai, si mi naye naambia babes ndo huyu umesoma ni kifaa mbaya hadi tumesoma ni hii. Ai, si ni mi na yeye na mtu wangu kwa chuo. Ai, mtu wangu anamwambia unaleta muleti. Ai, msoma ai ameng'ang'ana. Ai, mi si ndio hiyo nimemzundilia nyoi. Ai, dem kuona hivi, ai, si ameachilia. Ameachilia bag.
Lakini mkaenda mkauza iPhone 13, I mean hiyo ni around 80,000. Ji mliuza 30,000.
Eh. Sasa unajua huko ni ile pesa ya haraka ndio unachukua ya kwanza. Hawezi uza venye umetoa kwa duka. Labda kupe do nusu. Hivyo ndio inakuanga juu kasimu ni ya 80 labda upewe 30 ama 40. Juu huwezi pewa do yote.
Nataka tuje tuzungumzie kama bado huchali yako yuko na kama bado uko kwa crime, Zipporah. Sorry for asking that question, lakini pia lazima tuzungumzie hiyo. Dakika zimesalia 13 kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi. So bado mko pamoja ama mliachana?
Kwa hiyo crime, kwa hiyo harakati alipasi yeye.
Alipass. Tueleze alipass aje?
Ilikuwa tu asubuhi moja. Niko home hiyo time nilipata nilikuwa na ball. Niko home nimetulia, unajua sasa siwezi ingia saa hiyo mboka juu niko na ball, unaona. Shughulika hiyo siwezi ingia. Alafu huko ghetto kuna mimile ukiwa na ball na we na mtu wako mnaingianga round, ako na high risk ya kudedi ama mtoto akizaliwa. Saa ile niko na ball ya 6 months. Kidogo siku moja tu asubuhi nimetulia home. Tunasikia tu magunshots huko tu asubuhi 5 asubuhi. Nashindwa kwani ni nini? Mi si nimetulia tu home kawaida.
Aya, kukuja nasikia majirani wamekuja mbio mbio, wamenibishia mlango, nashindwa kwani rada ni gani? Ati ni kama mtu wako ameangushwa hapo Juja Road asubuhi.
Wow. Alipigwa risasi?
Eh.
Alikuwa ameenda kupiga mboka?
Eh.
Wapi?
Juja.
Juja.
Eh.
Okay. So ulikuja ukajua the story behind it ama?
Eh, eh.
Alikuwa ameibia nani?
Alikuwa ameibia tu mtu kwa gari, sawa, wakamspot, of which wameishi kumuona.
Yeah.
Eh.
Walikuwa wanamjua.
Eh.
So wakamspot kabisa.
Eh.
So akaa anaibia mtu kwa gari.
Eh.
Wakampiga risasi.
Eh, hapo on spot tu. Na hivyo ndo akadedi.
Hii ball ilikuwa ya nani?
Yake. Sasa hiyo ameniacha na ball na ndio amededi. Hey, ma struggles unashindwa sasa utafanya nini? Na ndio huyo amekufa na
Ulidu nini, Zipporah?
Nilichanganikiwa.
Yeah.
Nimetoka kwa nyumba bila hadi viatu. Ni kuchanganikiwa, unashindwa utaanzia wapi. Ndio mapolisi wanafukuza watu juu unaona penye tu mtu ameshutiwa, watakangi hiyo crime scene, lazima mapicha picha ndio hataki umkaribie. Sasa ni manduru tu kidogo nimecollapse, najipatanga nini jioni. Najipatanga tu niko hosi, nauliza kwani ni nini? Niko hapa na nakumbuka tu mtu wangu alipigwa risasi, naambiwa tu uvumilie tu juu sasa hakuna kenye unaweza do.
Waliwahi kusumbua labda? Waliwahi kufuatilia mapolisi that is?
Eh, walikuwa wanajua mimi na mtu wangu tuingia. Sasa wakaniambia sasa si unaona mzee wako tumemaliza, bado wewe kama mta reform mtajua yeye na hiyo jeshi yote tunamaliza.
Mlikuwa na jeshi?
Eh. Ilikuwa kigang group.
Mlikuwa ngapi?
Tulikuwa wanne, maboi wanne na mademu wanne, na si wote tulikuwa tuna date. Eh.
Oh, maboi wanne na mademu wanne.
Mm.
Oh.
Na si wote tulikuwa couples. So shughuli tulikuwa tu tunapiganga kimoja, kila mtu anapigana mtu wake kivyake.
Yeah.
Eh.
Okay. So ndo huyu amededi, ndo huu uko na mtoto. Maisha definitely lazima ingekuchapa tu.
Maisha ilikuwa inanichapa, ndio niko depressed, niko na depression juu sasa ndaanzia wapi mbele na nyuma.
Yeah.
So life kwa venye iko hivyo, life ikaanza kuwa hard. Juu sasa ni ma struggle, ndio mom, ndio single mom na ndio alikuwa nakutegemea. Sasa nika move in from penye nilikuwa nakaa, nikarudi tena kwa mom.
Yeah.
Juu sasa bado rent, unajua life ilikuwa ishaanza kuwa hard.
Very true. Ulikuwa unaleaje mtoto as a single parent? Zipporah?
Nilikuwa nafanya ni tu vibarua vibarua, kuhustle hustle.
Yeah. Au kurudia crime?
Kuhustle hustle. Sasa huwezi rudia crime juu sasa unapiga hesabu unaona mtu wako amekufa. Eh, unaona sasa nani atalea mtoto ukirudia crime? Na sasa hiyo mapolisi wanakuja wanakwambia wewe si tu wewe ndio next. Tunakuongoja. Sasa unaona uko na fear, uko na depression, unaona mambo ni mingi.
Yeah. Size,
So inabidi tu umetulia juu sasa unajua sasa wewe ndio next, sasa mtoto atabaki hapo, unaona bado mamako ni struggling. Unashindwa sasa ndio Utafanya aje?
Utafanya aje?
Ndio amekulea na shida, ndio mtoto wako.
Yeah.
So mambo tu ni mingi tu. So inapata tu uko depressed. Sasa labda uanze kutumia tu drugs, madre, ndio ukue sawa juu sasa unasikia ni Mm.
So uliingia kwa drugs, eh? Okay, ukaanza kutumia madre.
Eh, nikaanza kutumia madre ndio nianze kuona kana za heal.
Yeah.
Lakini sasa ilikuwa ina get saa worst. Eh.
Did you heal lakini, Zipporah?
Ndio, it is not easy. Juu losing kulose mtu tu it's very hard.
Yeah.
Alafu ni mtu mwenye alikuwa close na wewe. Yes, community inaweza kwambia, inaweza kuwa like hey, wanafurahia ameenda, lakini unaona wewe ndio ulikuwa naye, wewe ndio unaweza sikia tu pain peke yako.
Yes.
Eh, juu wewe ndio unajua venye alikuwa na support. Eh, na bado unaona kuiba inalingana tu na venye maisha mambo inakulead tu na iba, juu huwezi ingia hiyo mboka kaa una shida zako. Ni hizo shida tu zako zinaweza fanya tu ingie kwa ujipate unafanya crime.
Una miss Zipporah, eh?
Obvious, a lot. Juu kuna impacts alikuwa na support.
Yeah.
Yes.
Ulipata mtu saizi?
Hapana. Tangu tu nini tu depart na mtu wangu akakufa. Nimekuwa tu nikiresume Mtu wangu.
Nani akakufa? Okay, tangu mtu wako akakufa.
Mm.
Okay.
Sasa nimekuwa nikiraise tu mtu hii.
Utaki mtu?
Mm.
Utaki mtu?
Ai, watu uko na ni mambo mingi, heri tu kaa hivyo kutulia.
Mambo mengi gani hiyo, Zipporah?
Mambo mingi tu huko ghetto, heri tu kutulia peke yako. Juu sahii uko na mtoto, unatafuta mtu mwingine upeleke wapi na ndio huyu mtu mtoto wako? Juu sasa ukipata mtu mwingine labda ni gangster. Unaona? Na bado atakuletea, atakuachia mtoi. So unaona tu heri utulie tu na huyo mmoja umraise ka single mom.
Zipporah Rachel ndani ya Survivor Series tuko naye asubuhi ya leo. Nasema how life has been baada ya kudate a gangster. That's what we can say. Unaonaje history ya crime, Zipporah?
Crime ni noma. Crime si poa. Hiyo ndio naweza sema tu, crime si poa juu hadi kama inalipa, lakini it's not for a big time. Ni for a short period of time. So crime does not pay. Inaleta tu pain.
Okay. Inaleta pain tu. Haina faida yoyote.
Haina faida.
Okay. Kuna watu hapa nje ambao bado wanajihusisha na stori za crime. Unaweza kuambia nini, Zipporah?
Naweza waambia life bila crime ni poa, juu crime ni kitu mbaya, juu inaleta pain to both side, huyu mwenye ameibiwa na mwenye ameibiana.
Yeah, very true. Mushaienda kupiga mboka mahali ikakataa?
Eh, hiyo lazima, lazima. Lazima ibackfire. Huwezi kila siku tu unakula rahisi. Lazima tu kuna siku lazima mambo ibackfire.
Kuna mahali mshaenda kupiga mboka ika backfire?
Eh.
How was it? Tueleze hiyo story.
Ilikuwa mimi na au mabeste zangu au madem wenye tulikuwa tunapiga nao crime. Unajua sasa si mboka yetu ilikuwanga tunaenda Eastleigh, tunaenda kujifanya nikaa tunabuy nguo. Kwa hiyo harakati tunataka kubuy nguo, tukijifanya tu tunaweza buy moja. Ai, tunasoma tenje ya msomi. So unajua yeye atashinda akituuliza, "Hii ndio mnataka?" Yeye ashughuliki na simu. Sasa tuko kaa watatu, ai, mmoja si anachukua, huyo mwingine anabaki akijifanya ananunua. So unajua hizi tuuliza juu tujakuja pamoja. Kwa hiyo harakati kumbe msom alishatuzoea, anajua hizo
Anajua hizo rada.
Kwa hiyo harakati alispot rafiki yetu akichukua simu. Na alikuwa ashatusoma, tulikuja vizuri kwa baro pamoja waine. We, sasa ni kupigwa, ni kuchapwa.
Mulichapwa?
Eh.
Hata wewe pia?
Eh.
Oh.
Tulichapwa, tuliekuwa tu kwa store tukachapwa, tukaambiwa nyi mmezoea.
Pole sana.
Tulichapwa, ndio hiyo tumepelekwa station. Ndio nashindwa nipigie mamangu, nashindwa.
Hii haiwezi.
Haiwezi.
Utamstress hata zaidi.
Eh.
Yeah. So saizi unapiga mboka kani, Zipporah?
Sahii mi nafanya nini, hustling tu, tunafanya urban farming, of which tuliform group ya masurvivors wenye walikuwa wanafanya crime wame change na watu wenye watu wao walioachia ball wakadedi. So tuko na group of which tunafanya urban farming, sukuma, maspinach tunapanda, alafu tunauzia watu huko ghetto.
Okay. Hiyo ndo unafanya. Aha. Labda kama kuna mtu angependa kukupatia job hapa nje, wanaweza kukufikia vipi, Zipporah?
Labda kwa namba yangu.
Yeah. Namba yako ni ngapi?
Ya simu. 07 59
07 0759 94 12 Alright.
94 12 74.
0759. Tuirudie tena hiyo namba, Zipporah.
0759
0759
94
94
12 74.
12 Alright, Zipporah bado yuko ndani ya studio jamani, msianze kumpigia simu wakati ambapo uko ndani ya studio hapa, lakini kama kuna yeyote angependa kushirikiana na Zipporah au ama angependa labda kuweza kumpatia kakitu Zipporah, it's simple, it's easier. Nambari ya simu, producer Voke, 0759 94 12 74, 07 1
94 12 74.
59 94 12 74.
0759 94 12 74. Hiyo ndo nambari ya Zipporah kama ungependa labda kumpatia nafasi ya kazi au labda ungependa kumsaidia kwa njia moja au nyingine, you could talk to Zipporah angalau aweze kusaidika kama kuna nafasi ya kazi au labda ungependa pia kumnunulia. How old is the kid saizi, Zipporah?
Ako na 4 years.
Ako na 4 years. Ah, okay. Crime si poa vile umesema, Zipporah.
Eh, crime si poa.
All the best, eh? Na tuendelee kupiga mboka tu hii nyingine lakini.
Eh, ili tupige hii mboka ingine juu ya ingine. Hiyo ni maflat.
Hiyo ingine Hiyo ni maflat, eh?
Eh.
Maflat ndo kumaanisha nini?
Maflat ni maanisha hiyo ni kitu tu ya mbaya.
Ni kitu mbaya.
Eh.
Alright, Zipporah, thank you so much. Asante sana kwa kuweza kuja ndani ya studio zetu asubuhi ya leo and all the best, eh? Na mtoto pia uzidi kumlea in a good way, sio Zipporah?
Eh.
Okay.
Thank you.
Karibu sana.